Tuendelee kujifunza kwamba vita sio maneno, vita ni vitendo. Kama ndugu yangu mmoja anavyozidi kunikumbusha, mtaalamu wa masuala ya mambo ya vita barani Asia na upande wa magharibi, mtaalamu Lucas Lewis, ya kwamba tuendelee kujifunza kwamba vita vinavyoendelea nchini Ukraine na Urusi vitupe funzo kubwa, na tuendelee kujifunza kutokana na vita hivyo kwamba vita sio maneno, bali vita ni vitendo, kwa sababu ukiangalia kinachoendelea ni kwamba kutoka vyombo vya habari hivi ambavyo mnasikiliza wengi, kuna kwamba BBC, kuna kwamba Al Jazeera, kwa maana kwamba CNN, kuna kwamba Fox News, kwa maana kwamba New York Times, kwa maana kwamba NBC au ABC au VOA. Taarifa ambazo zinakuja ni taarifa ambazo zinakuwa kama vile zina ukakasi kidogo, lakini ukiangalia kwa taarifa ambazo zinatoka moja kwa moja kutoka Kiev ama kutoka Donetsk, kutoka Luhansk, kutoka maeneo ya Odessa ama Mariupol ama Kiev, ni kwamba down on the grounds hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana. Kwa mbali na kwamba kuna misaada inapelekwa kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Ufaransa, kutoka wapi, lakini kinachoonekana ni kwamba misaada hiyo bado haisaidii kitu. Misaada hiyo bado haijafua dafu, misaada hiyo bado haijafika kikamilifu. Na kulingana na taarifa za WION, ukisoma WION News nasema kwamba mpaka ilipofika mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 ni kwamba ni wazi kwa mataifa ya Ulaya kuanzia kama Ujerumani, kuanzia Uingereza, kuanzia Ufaransa wamekuwa wakiuzia Urusi baadhi ya silaha ndogo ndogo. Kwa baadhi ya silaha ambazo zinatumika nchini Ukraine kutoka Urusi zimetengenezwa na mataifa kama Ujerumani, kama Ufaransa, kama Uingereza. Ikumbukwe mwaka 2014 Vladimir Putin alivamia Crimea na akachukua Crimea akaifanya kuwa sehemu ya Urusi. Lakini mbali na kwamba alikuwa amewekewa vikwazo mpaka mwaka 2018, 2019, 2020 kwamba baadhi ya mataifa ya Ulaya, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza walikuwa wanauzia silaha Urusi. Kwa maana nyingine kwamba mataifa ya Uingereza, mataifa ya Ulaya mengi wamekuwa ni watu ambao wanatoa speeches, wanatoa hotuba mbalimbali kuikandia Urusi, kuisema vibaya Urusi, kuwekea vikwazo Urusi, lakini deep inside kwamba mataifa ya Ulaya bado yanafanya biashara na Vladimir Putin na bado wanaingizia Urusi pesa nyingi sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ifahamike ni kwamba kitakachosaidia kwamba labda vita vikaisha ni Vladimir Putin mwenyewe. Na kitu kingine ni kwamba Volodymyr Zelensky, rais huyu wa Ukraine ambaye amejitoa kumasomaso kuingia front kwenda kupigana na Vladimir Putin, taifa la pili kwa ubora wa kijeshi duniani. Kumbuka Urusi taifa la pili, taifa lenye nguvu zaidi kijeshi duniani, taifa ambalo lina jeshi kubwa, wana teknolojia kubwa, na wale siku zote sio maneno, hawatangulizi maneno mbele. Urusi atangulizi maneno mbele, Urusi anatanguliza vitendo zaidi. Na ndio maana tunasema vita sio maneno, kama anavyosema ndugu yangu hapa Lucas Lewis kwamba vita sio maneno, vita ni vitendo na teknolojia. Lakini vita pia ni wahusika, kama nilivyosema. Kama wahusika wako watakuwa wanaongea tu alafu hawafanyi vitu. Sababu tulitegemea labda huenda baada ya Urusi kuvamia Ukraine, dunia nzima na wafuatiliaji wengi walikuwa naamini kwamba NATO wangeingilia kati, kwa sababu NATO ipo Ulaya Mashariki na Ukraine ni mdau mkubwa wa mataifa ya Ulaya, ni rafiki mkubwa wa Marekani. Kwa hiyo tulitegemea kwamba punde tu vita vilipoanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, basi tulitegemea kwamba Marekani angejitolea kwa asilimia kubwa kuisaidia ile nchi. Na ndio maana Trump anakuambia kwamba tupo katika ulimwengu ambao tupo na kiongozi ambaye hajui ni nini kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa. Anamsema Joe Biden kwamba Joe Biden hajui ni nini ambacho kinaendelea haswa katika ulimwengu wa sasa. Kwa tunaongozwa na kiongozi ambaye ni mpumbavu. Ni mawazo ya Trump. Anasema kwamba angekuwa madarakani yeye kama Trump, basi Vladimir Putin asingevamia Ukraine. Hatujui ni mbinu gani ambazo angetumia Trump kumzuia Putin asiingie Ukraine. Lakini tunakumbuka kwamba Putin na Vladimir Trump ni marafiki hawa. Donald Trump na Putin ni marafiki ambao urafiki wao sio wa mashaka, wanaelewana. Wanasema ndege walikuwa pamoja huwa wanaelewana. Kwa huenda pengine asingevamia, na itakumbukwa kwamba Putin alivamia Georgia kipindi cha Bush.
Miaka 2008. Itakumbuka pia Putin alivamia pia Crimea kipindi cha Barack Obama 2014. Putin leo kavamia Ukraine kipindi cha Republicans, cha Democrats ambao ni wakina hawa Joe Biden. Kwa hiyo Trump anasema kwamba tupo katika ulimwengu ambao ama tunaongozwa na kiongozi ambaye ajui nini kinachoendelea katika ulimwengu, katika sasa ulimwengu ajui kabisa. Ndio maana tumeona mataifa ya Ulaya wamekuwa wakiongea wakiongeza vikwazo ndio, lakini unaambiwa deep down on the ground hakuna wanachokifanya, na hata silaha ambazo zinapelekwa Ukraine kumsaidia Volodymyr Zelensky ni silaha ambazo wanasema ni za zamani mno, silaha ambazo zimepitwa na wakati, japo kuna ambazo ni za kisasa, lakini silaha nyingi ambazo zinapelekwa kwenda kumsaidia Volodymyr Zelensky ni silaha za zamani ambazo hauwezi shindana na taifa ambalo Urusi anatumia silaha za kisasa, silaha za sasa hivi, sio silaha za mwaka jana mwaka juzi, silaha za sasa hivi wanazotumia. Kwa hiyo wanasema kwamba wana makombola mazito, wanashambulia kutumia makombola mazito mazito. Sasa huwezi peleka wanajeshi ambao wanatumia AK47 kama alivyosema mwanajeshi wa Lithuania ambaye amekimbia. Kuna wanajeshi wa Lithuania wamekimbia, walienda kuisaidia Ukraine lakini wamekimbia vita, wamerudi Lithuania. Wamesema kwamba mziki wa Urusi ni mkubwa mno, tunatumia AK47, yeye anakupiga na kombola. Mmekaa sehemu natumia AK47 na kupiga na kombola. Na anasema Vladimir Putin, mkipiga risasi tu, mkipiga risasi nyingi kuna kuwa na ukimya kwa dakika kama 10, lakini mzigo unaokuja ni mzigo mkubwa, ni mzigo mzito mno. Kwa hiyo wameona wazi kwamba hao wanajeshi wa Lithuania warudi nyumbani, kwa sababu mziki ambao Putin anaupeleka pale Ukraine sio mziki wa kawaida, hawajawahi kuushuhudia katika maisha yao tangu waanze kujifunza masuala ya kijeshi. Na huyo ni mwanajeshi anakiri kwamba mziki wa Vladimir Putin ni mzito. Tumeona bora turudi zetu nyumbani Lithuania. Angalia pia nani waziri mkuu wa Uingereza huyu nani Boris Johnson alikuwa anahojiwa na baadhi ya waandishi wa habari alivyokuwa nchini India. Ameulizwa ya kwamba unaonaje hali jinsi ilivyo kule nchini Ukraine, unaonaje hali, je, Ukraine atashinda vita? Akasema hapana, ni ngumu. Moja kwa moja ni wazi kwamba Vladimir Putin ndio atakayeshinda hivi vita kwa sababu ya teknolojia anayotumia na kwa sababu ni mtu ambaye yuko serious. Huwezi amini, vita vinaanza mwanzoni kabisa. Vladimir Zelensky anasema kwamba watu wote wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea basi washike silaha. Unamuingizaje raia? Huwezi kutumia raia ambao sio wanajeshi, hawajui mbinu za kijeshi, unataka waingie vitani. Manake ni kwamba tayari alijua wazi kwamba nchi yake na uwezo mdogo, ina jeshi dogo. Na mpaka sasa hivi fahamike kwamba asilimia 80, maana watu asilimia 80 mpaka sasa hivi mpaka 85 majimbo yote ya mashariki mwa Ukraine na kusini mwa Ukraine yako chini ya udhibiti wa majeshi ya Urusi. Asilimia 80 mpaka 85 mpaka hivi tunavyoongea. Kwamba kwa kiwango kikubwa ni kwamba, lakini ukisikiza BBC na vyombo vingine huko si Al Jazeera utakwambia oh, vikosi vya Urusi vimeshindwa kufanya moja mbili. Lakini uwazi ni kwamba hali ni mbaya na Vladimir Zelensky ameshakubali ya kwamba yaisha, amesema niko tayari. Amepiga, japo anapiga simu, anasema simu zangu, anapiga simu hazipokelewi kule Kremlin. Anampigia Putin simu, simu hazipokelewi. Anafikiri Zelensky kwamba vita vinaweza vikatatuliwa kwa kupitia simu za mkononi. Hapana, kitu ambacho hakiwezekani. Na mtu ambaye anampigia simu ni mtu mkubwa, ni kiongozi shupavu, ni kiongozi jemedali wa muda mrefu ambaye anajua siasa za dunia jinsi zilivyo. Na itakumbuka pia hata Korea Kaskazini, Marekani analalamika mpaka leo wanapiga simu Pyongyang kule kwa Kim Jong Un, lakini Kim Jong Un hapokei simu za Marekani mpaka leo tunavyoongea. Ifahamike tu kwamba Volodymyr Zelensky anaomba kwamba vita viishe, anaomba Urusi ahitimishe mashambulizi, anaomba wakae meza moja wayamalize. Lakini je, vita vinamalizwa kwa mdomo? Vita vinamalizwa kwa vitendo. Vita vinamalizwa kwa busara. Kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea, Volodymyr Zelensky amekubali yaishe. Kiongozi huyo ambaye aliingia madarakani mwaka 2019 baada ya ushindi ambao ni mwembamba. Lakini ifahamike pia kwamba Vladimir Putin aliwahi kusema kwamba mpango wa Marekani siku zote, mpango wa Marekani na washirika wake na kwamba Uingereza, Ufaransa tangu miaka 1945 ilikuwa ni kuligawa taifa la Urusi katika vipande vipande, waligawa katika vipande pande, watengeneze vitaifa vinchi vidogo vidogo. Aliyazungumza hayo Volodymyr Zelensky mwaka 2014 alipofanikiwa kuchukua Crimea. Alisema mpango wa Vladimir Putin na washirika wake Ni kwamba walikuwa mpango wa Marekani na washirika wake ilikuwa ni kwamba wanataka waigawe Urusi katika vipande vipande. Alafu kama walivyofanyia Kosovo. Kumbuka Kosovo ilikuwa ni nchi kubwa, bonge la nchi kubwa Kosovo, lakini miaka ya 96 vita vikaibuka. Marekani huyu huyu pamoja na NATO na washirika wengine wakafanikiwa kuigawa Kosovo, tukapata mataifa yasiyopungua sio Kosovo, ni Yugoslavia, umoja wa Yugoslavia, yes. Umoja wa Yugoslavia. Yugoslavia kwa ni nchi kubwa tu yenye nguvu, nchi yenye watu wake tulivu, lakini mwaka 1996 zikafanyika chokochoko, zikafanyika njama, ikafanyika namna, ukaibuka migogoro, mgogoro wa kidini, migogoro wa kisiasa, vita vikapigwa kutoka mwaka 1996 Yugoslavia iko vitani mpaka mwaka 2006 ndio mgogoro umeisha. Mwisho wa siku tukapata matokeo, tukapata mataifa yasiyopungua kama sita hivi yakazaliwa ndani ya taifa moja la Yugoslavia. Umoja wa Yugoslavia kwa ni muunganiko wa mataifa sio zaidi ya sita kwenda saba, lakini Marekani na washirika wake wakachomeka chokochoko mbalimbali mpaka Yugoslavia ikaja ikagawanyika katika vinchi vidogo vidogo zaidi ya sita mpaka tunavyoongea. Putin anasema kwamba mpango wa Marekani tangu mwanzo ilikuwa ni kuigawa Urusi katika vipande vipande kama walivyofanya kwa umoja wa Yugoslavia. Kwa hiyo njia pekee ambayo inaweza ikafanyika sasa hivi ni busara itumike, na Vladimir Zelensky ajue kwamba hawezi kutatua mgogoro kwa kupitia nini? Kwa kupitia simu za mkononi, kwa sababu vita ni vitendo na teknolojia. Hata hivyo, lengo la Vladimir Putin, lengo la Urusi wanataka wachukue, sio kama wanataka wamwachie, wanataka wachukue ile Ukraine mashariki yote, kusini mwa mashariki, kusini mwa Ukraine na mashariki mwa Ukraine, anataka achukue, kwa maana kwamba Donbas yote, Donbas na majimbo makubwa mawili, kwa maana kwamba Luhansk na Donetsk, lakini pia kuna Kharkiv hapo, lakini pia kuna Mariupol, lakini pia kuna Odessa, ataka aunganishe na Crimea, kwa maana kwamba iwe ni sehemu hiyo, iwe ni sehemu ya Urusi, yawe ni majimbo yanayojitegemea, special administrative region, special administrative region, maana kwamba yawe ni majimbo ndani ya Ukraine yanayojitegemea, lakini ambayo yanaunga mkono harakati na siasa za Urusi. Na mpaka sasa tunavyoongea ni kwamba majimbo hayo yameshapiga kura, wako tayari kujiunga kwa upande wa Urusi na imeratibiwa na serikali ya Moscow. Kwa hiyo njia pekee ya kutatua ama kumaliza huu mgogoro ambao unaendelea huko nchini Ukraine na Urusi ni busara itumike, lakini pia pamoja na kwamba Volodymyr Zelensky akubali ama afuate matakwa ya Urusi, afuate masharti ya Urusi, sababu Vladimir Putin leo kusema kwamba imekuwa ni muda mrefu sasa, kwa muda wa miaka isiyopungua 10 amekuwa akitafuta suluhu ya migogoro ambayo inaendelea, kwa kwamba inaonekana kwamba wazi kwamba Volodymyr Zelensky na serikali yake ya Ukraine wamekuwa wakinyanyasa sana, wakiua watu ambao wanaongea Kirusi, kuwakamata, kuweka ndani, kuwatenga kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo masharti ya Vladimir Putin ni magumu, lakini Marekani hataki Zelensky akubali masharti ya Putin. Marekani hataki Zelensky akubali kurudi nyuma. Marekani anataka Zelensky aendelee kupigana vita. Zelensky aendelee kumdindia ama kumwekea jeuri Vladimir Putin. Marekani anataka vita viendelee kupigana kwa muda mrefu zaidi ili kudhoofisha uchumi wa Urusi. Lakini fahamike tu kwamba ukisoma kitabu cha The Winter is Coming nasema wazi kwamba Vladimir Putin alikuwa amejipanga muda mrefu, alikuwa amejiandaa muda mrefu kuvamia Ukraine. Vladimir Putin alikuwa anajua kabisa madhara yatakayotokea, alijua atawekewa vikwazo na Umoja wa Kimataifa, alijua atatengwa na Umoja wa Kimataifa, alijua mali zake zitakamatwa na Umoja wa Kimataifa, alijua wazi kabisa matokeo ya kuvamia Ukraine itakuwa ni 1, 2, 3. Kwa hiyo mpango wa kuvamia Ukraine na kuchukua Donbas sio mpango wa jana wala juzi, ni mpango wa muda mrefu ambao Vladimir Putin alikuwa nao na lazima akamilishe kabla tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikasaidia vita kuisha ama kumzuia Vladimir Putin sio vikwazo. Kitu pekee kitachomsaidia ni Volodymyr Zelensky akubali, awe mpole, arudi nyuma, awe mpole, akae meza moja na afuate matakwa ama masharti ya Vladimir Putin. Yangu ni hayo tu katika leo. Ni kwamba ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nikutakie tu siku njema na wakati mwema. Wanasema koti la babu huwa alikosi ugoro. Basi fahamu tu ya kwamba ugomvi wako na jirani zako, chuki zako na majirani zako usihamishie wapita njia. Lakini pia ni bora zaidi kware wa polini kuliko kuku wa kufugwa, ifahamike tu hivyo. Lakini pia mjusi ukimchokonoa sana, mwisho wa siku anaweza geuka kuwa nyoka. Asanteni sana.